Mashabiki wamevamia ukurasa wa Instagram wa Sugu wakimshambulia huku wakitaka kujua Sugu yuko upande gani. Sasa siku ya jana ameshare picha akiwa na rafiki yake mbaba huyo hapo, ambapo akaandika, leo nilimtembelea ofisini mzee wangu na rafiki yangu Balozi Michael Battle wa US ambaye amemaliza muda wake nchini na anaondoka hivi karibuni. NB, nitammisi sana balozi, lakini nitakuwa namtembelea na mipango yote itaendelea. Nazidi kumtakia kila laheri huku nikimshukuru Mungu kwa zawadi ya urafiki huu. Sasa hapa nchini kuna hili jambo ambalo linaendelea, mvutano wa siasa hasa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na nimeshakwambia hapo awali kwamba timu zimeshajitengeneza. Aha, kuna timu Mbowe na kuna timu Lissu. Sasa mpaka sasa hivi Sugu yeye hafahamiki yuko upande gani, na yeye ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Komenti ni nyingi sana hapa. Moja kati ya wadau wameandika, Taita, wewe haugombei. Mtu mwingine amekuja pale ameandika, Taita tuende na nani, Lissu au Mbowe? Huku kitaa tunakusikiliza wewe. Mtu mwingine ameandika, Sugu upo timu Mbowe au Lissu? Tuwekee msimamo wako, au ndio wale wale timu Metro kinalema. Mtu mwingine ameandika, Jongwe ni non-aligned movement, yani haongelei kabisa sakata la Lissu na Mbowe. Mtu mwingine ameandika, huyu anabeti nani anaweza kupenya? Ehe, so anasikilizia tu. Mtu mwingine ameandika akamtagi kabisa, tunaomba maoni yako tafadhali, twende nani, Lissu au Mbowe? Mtu mwingine ameandika, sema unataka tu kujipachika pachika hapo, ukikosa uchawa ukidolola uende huko Marekani kwa Pididi, sawa. Mtu mwingine ameandika Mheshimiwa Mbowe mitano tena. Mtu mwingine ameandika Mama Abdul sijui ataogopa akiona hii picha, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika tutamtembelea huko huko, lakini tunataka kujua msimamo wako uko vipi. Mtu mwingine ameandika Jongwe angalia usiwe jongoo, Mbowe asikupoteze mzee, heshima yako itaisha kama mshumaa. Mtu mwingine ameandika mwambie Balozi Tundu Lissu anaonewa na timu Mbowe, wamepanga kumuibia kura. Mtu mwingine ameandika mzee tunataka tujue msimamo wako ni upi. Comment ni nyingi sana. Watu wakiwa wanataka kujua msimamo wa nani, wa Sugu ambaye mpaka sasa hivi hajasema kitu wala hajazungumza kitu chochote kufuatia hiki kitu ambacho kinaendelea sasa. Hizo ndizo comment ambazo zimekuja hapo, wengi wakitaka kujua msimamo wake. Lakini sasa hivi pia mambo yanaendelea kupamba moto, yani unaambiwa mambo yanaendelea kwenda mbele zaidi. Kuna hii hapa taarifa ambayo pia inasambaa kwenye mitandao ya kijamii yahusu kumfuta kazi moja kati ya wadau wa Chadema. Hii hapa, ofisi ya katibu wa kanda ya Serengeti, Chama cha Demokrasia na Maendeleo SLP 170 Shinyanga. Hiyo hapo taarifa kwa umma. Kamati tendaji ya Chadema kanda ya Serengeti inayoundwa na mikoa ya Mara, Simiyu na Shinyanga, jana tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025 siku ya Jumatano katika manispaa ya Shinyanga ilifanya kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Lucas Ngoto. Pamoja na mambo mengine, ilijadili tuhuma za kimaadili alizokuwa anatuhumiwa nazo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Emmanuel Ntobi. Baada ya kumpa mtuhumiwa nafasi ya kujitetea mbele ya kikao na kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa kwa kauli moja, kamati tendaji ya kanda ilifikia uamuzi wa kumvua Mheshimiwa Emmanuel Ntobi nafasi yake ya uongozi. Hivyo tunapenda kuujulisha umma kuwa kuanzia sasa Mheshimiwa Emmanuel Ntobi sio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Imetolewa leo Alhamis ya tarehe 9 Januari mwaka 2025. Jackson Mnyawami, katibu wa kanda ya Serengeti. Sasa unaambiwa wakati sintofahamu inaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna baadhi ya viongozi wameanza kupoteza kazi zao, akiwemo huyo hapo Mheshimiwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Nini maoni yako kufuatia hili ambalo limekuwa likiendelea katika chama hicho? Hii ni VOT Media, tutahakikisha tunakuletea kila kinachoendelea hasa kwa wakati huu. Tumechangamka.